So there is something happening to Mshwari. I've seen several people wamenitag kuwa I talk about Mshwari, Mshwari. So going to dig in it, nikapata okay, Mshwari has not been working for the last 3, 4 days, yeah? And something funny, ati you can deposit do kwa Mshwari, but now withdrawing it is 50-50. It's either itoke ama ikatae, itoke ama ikatae. Okay, so guys, let me tell you, let me ask you this thing. At this age, at this era, bado tu kuna watu wana saving do kwa Mshwari. Mshwari is not a bank. Rates za Mshwari za interest rate are usually so little, ni 3 to 5%. Kuna a lot of things ze unaweza save pesa yako huko, especially watu ambao wako outside the country, because this money you want to lock it, you want to save it, so you don't withdraw it every day. Pesa yako ya kutumia kila siku weka tu in your normal M-Pesa, kitu kama hiyo, but pesa yako ya kusave yenye ambayo unataka pia rudi na interest, weka. Kuna vitu mingi, ma bonds hizi, ma vitu kama hizi mamamsa, just invest it somewhere kwa hizi ma money market fund. You know their interest rates, most of them ziko poa sana, from 12% to 18%. Sasa kwa nini uweke do place ambayo ni 3 to 5%, then bado hii do kila siku kuna maintenance, kila siku sijui kuna nini, mara network iko down. Mshwari ishainifanya nikalalanga Meru 2 good days. Nimeweka pesa yangu kwa Mshwari, nimeenda na best yangu Meru kwa graduation yake. Yeah, what's the name of this university? Kemu University, it is in Meru. 2 good days tumelala hapo juu do haiwezi toka, so hatuna fare ya kurudi Nairobi na hakuna sherehe pia mnaweza piga ati juu mmekwama. So people who are using Mshwari iko na shida. There is a problem. Stop depositing your money in your Mshwari. Toa hiyo pesa yako. Nowadays you've been making a lot of videos hapa kuwa we can open a bank wherever you are. Tumeweka mpaka hadi number, but some people are still saving their money in Mshwari. Line yako ikuwa replace, Mshwari yako yote imeenda. So these kind of things na saa ingine zinafanyanga unakanga chini unajiuliza watu wengine, hii TikTok, is it for educational purposes, for entertainment purposes? Yeah, most of us ni entertainment purposes, but pia lazima ukue kuwa uwezi eka data yako tu free ama kutumia tu wifi ujielimishe without for as in hakuna kitu ambayo you are grabbing inside your head, unaona? Saa ingine pick up something, put weka hapo kwa akili kidogo. Ukiona watu wanaongelea something which interests you, be keen, hebu pause hapo, sikia what are these people talking about, and especially in terms of investment. Watu ambao tuko huku nje, we really like anything to do with investment. Mtu akianza kuangalia investment, you be very attentive kwa sababu you want to go that way. So yeah, anybody mwenye ambao ame experience hii shida, sijui kama imeisha ama bado. Mi I never use Mshwari. Mimi M-Pesa niliachana kitambo sana since these people kidogo wanirambe 8K yangu last year, niliacha kuitumia Mshwari or M-Pesa kitambo sana. Nowadays there are a lot of apps zenye unaweza withdraw pesa yako direct from the account na utumie madef wapi, shule wapi, direct bila kutumia even most of these banks, yeah. NCBA unaweza tumia, KCB pia kitambo before anze kuwa wezi nilikuwa naweza tumia kuvuruta tu pesa direct, kisha wako na hiyo option ya kulipa left, right and center. Unalipa bill zako tu through the bank direct, hakuna place ambayo unatumia tena charges za kuwithdraw kutoka kwa bank kuingiza kwa M-Pesa, hizo ni charges zingine tena, kutoka kwa M-Pesa utume toka na mtu mwingine tena, hizo ni charges zingine, instead of just withdrawing it directly from the bank to the person you intend to send to. Unaget hiyo nani? You save a lot because especially wewe ilikuwa ni mtu ambaye uko na bill several, unafaa ulipe maji, ulipe stima, ulipe rent, ulipe school fees, utume ya chakula, ununue sijui nini, ulipe ya maziwa, inakusave a lot. So anyway, anybody mwenye ambao ameona hii issue hiyo ya Mshwari na umesort ama bado it's on, I'm not sure, just share your opinion hapo, usaidie mtu ambaye amekwama pahali. Kuna watu wanakufa na stress saa hizi, kuna watu wanakufa na stress. Kama dawa kwa Mshwari ikifunguka hivi, toa yote weke kwa account, wachana maneno ya Mshwari. Mshwari will mess you up big time, big time. Me interacting with a lot of people wenye wako outside the country hapa, and getting to know what are their fears. Kwa nini watu wengi waogopa kurudi home after umeshakaa huku 5 years, 10 years, 15 years, hadi 20 years, watu wako huku wanaogopa kurudi home because wako na mafamilia, wako na watoto kule. Then mtu anajiuliza, ni aje sasa ikishafika ile time ya kurudi home, mtoto wangu bado ako primary, ako shule, nikirudi home na sina hata biashara or investment or itakuwaje? You know?
Ushajikaa chini unajiuliza swali, there is this fear hata sisi wazazi tunakuanga nayo. But sasa me, I'm always here to share more knowledge with you guys. Mimi I'm this kind of person, I don't like holding knowledge before, as in for myself. Mimi ni yule mtu nikipata knowledge pahali nataka na pass pia kwako, na I pass it, nimehakikisha kuwa it's working, and trust me guys, it's working. So this is what I want to tell you guys, wenye ambao wanakuja, if you're still fresh, especially share this video to people who are still fresher, ndio wameingia kuna mwaka moja, mwaka mbili. Watu ambao wameshafika huku 10 years, 15 years watasema, "Okay, that's a lot of years kungojea," but trust me not, before you realize, hapa mimi sikujua hata 10 years itaisha virahisi hivi. So what I did before I came to Dubai, 2 years, but bado niko home. Saizi nimemaliza 8 years. And 2 years, yeah, bado niko home. Saizi nimemaliza 8 years huku. So kitu ambacho nilifanya, nilienda nikachukua policy na IC Lion. As you can see hapo ilikuwa 2016 May. After kuchukua education policy nilichukua mbili, nimeweka tu moja kwa sababu they are all the same but different numbers. I've censored a lot of stuff there. Kuna watu ambao wanajua kugoogle, wanaweza enda kupata vitu zako online na waanze kukusumbua akili, yeah. So nimeicensor tu. So little did I know that 10 years inapitanga hivi kama maji. Just 10 years imeisha hivi mpaka yani huyu insurance company yangu hiyo ya education plan wananipigia simu 3 days ago, wananiambia, "Coach, do you know that insurance plan yako ina mature next year?" I'm like, "Eh? Next year? That was too fast." Yeah. Next year 2026 it will be 10 years already imeisha. So this insurance plan, imagine how much I was paying, just 3000 per kid. 3000 ilikuwa nalipanga 6K. So nilianza kulipa nikiwa home, unaona hapo ilikuwa nimeweka under jina ya wife at least. Yeah, so ndio at least yeye bado alikuwa bado huko, so ilikuwa ni rahisi kumtumia pesa yeye ku deposit. Then wakati nilivyokuja huku sasa nika change account, ilikuwa still huwezi change insurance plan name, huwezi change na official na initial register, mtu ambaye aliregister kwanza huwezi change. Kitu ambacho unaweza kuchange ni venye sasa una deposit pesa. So ikawa bado tumeendelea ku deposit, ku deposit, ku deposit. Imagine just from hizo hizo tukianza 2016, saizi all of a sudden ati 10 years inaisha next year. I'm like, "What? 10 years inaisha already next year?" Then from next year, guys, you can imagine ati sina school fees mpaka university ya any of my kids. And this is what now makes me feel like I want to go home sasa, since umesha achieve something, umejenga ka nyumba, hauna rent, watoi by next year hakuna school fees unalipa pia. Yani inakufanya hata uende home upige tu biashara kako, hata kamboga or nini, upate ile 500 yako kwa siku, kwa month upate 20K yako. Hii ni yako ya kujipanga, ya kukula na mavazi na nini, vitu za kawaida hapa kule. You don't have so much stress. Kama umejiinvestia pia huko kuna tu rent nini zinakuja pia, you are in a better position. So hii ni kuchanua watu ambao wako huku saizi. Kama if you are a fresher, please guys, go for these plans, zinasaidia. Na kama in case sasa unataka, wewe ni mtu yule pia unataka uinvest pesa yako baadaye, but usiweke kwa bank tu ilale pale place ambayo accumulate any interest. Wengine wetu tunataka tukienda home, by the time tunafika hivi, unataka uende ununue kitu kama hiyo ready. So kwenda kununua kitu kama hii ni kufanya nini? Una save pesa yako in advance, kwa sababu nowadays umepata ni rahisi kwenda kununua hizi magari ukiwa mtaa yenye shafanyiwa tax na nini na nini, kushinda kujiimport. Kujiimportia ni stress. Sisi tushajaribu hizo vitu, kujiimportia, sijui shipment kutoka Japan ifike Kenya Port Authority, tena pale mabroka waanze kusumbua akili na fika tu pale mtaani, pata mwenye ashaleta yake kwa showroom, bargain na yeye, ama iko used, bargain na yeye bei, msikilizane, chukua pesa yako tuachane. So this is where also where money market in comes in. Money market fund pia inakuja place ambapo unaweka pesa yako na inaza interest. Wewe kukaa huku miaka 2, 3, 4, 5, before you realize ile milioni yako 2 uliweka huko, unarudi ukipata ikiwa 2.5 easy, because interest zao zina rate between 12% to 18% per annum, that is per year. So guys, kila kitu inaitwanga kujipanga. Unlike wengine wanasema ati hii pesa ya Gulf haisaidiangi, hii pesa ya Gulf haisijui nini ni kidogo. Hmm? Nimewambia kuna mtu ako Saudi na mshahara 800 na amejenga nyumba ambayo akikuonyesha nyumba yake yenye amejenga with zero loan utaamini. So everything ni kujipanga. So anybody mwenye ambao ako huku na uko afraid of kwenda home, listen to this advice, share it to anybody mwenye ambao anataka kuanza kujipanga from now. Yeah, kwa sababu most of us hatujuangi lini utaenda home. Hizi plan ukianza kulipa then ifike pale ulemewe, utaenda huko na withdraw tu pesa yako yenye utakuwa umelipa. Yeah. Ukimaliza pia saizi wanaku kama ikishafanya, hebu niambie, ume accumulate interest for 10 years, 12 to 18% for 10 good years. Niambie ukienda huko uko na pesa ngapi?
Ukosi kamilioni kako tatu nne tano hapo. Ukitaka unaweza withdraw kama una mtoto, uende ununue shamba na ujenge. Ukitaka unaweza fanya, but easy plans guys. These rich people unaonanga huku nje, hawa ma CS, ma MP, manani, this is what they do. This rich family, si lazima ukuwe in a position or nini, wenye ambao wanafanya mabiashara na wote hawa watu ambao wako huku Gulf, watu ambao wako US, this is how they manage to. So by the time unajipanga unataka kurudi home, hauna stress mingi, hata unaenda kuanzia wapi, sijui in case of nini ifanyike, watoto wangu hawatasoma, hawatafanya nini. 100 dirham hii ni pesa hata wewe unapiganga nao sherehe na hata less than siku moja, one hour ushakunywa 100 dirham. So haiwezi ku affect in any way. Kila kitu ni kujipanga. Mimi nimewaibia siri. So mwenye ambaye anataka kuichukua aichukue. Namba ndio hapo kwa bio. Huyo madam anaitwanga Magi, most of you mliona hata nikifanya naye contact, I mean content moja akiwa ushago kwetu, alikuja mpaka ushago kwetu. Huyo ndiye alinisimamia nikienda kununua shamba yangu ile ambayo iko hapo karibu na Raila Odinga Stadium Homa Bay. I think most of you ambao wameanza kunifollow kitambo. Saa hizi shamba moja nilinunua ikiwa 1.2 M. Since hizi mavitu Homa Bay, watu ambao wako Homa Bay watakwambia ziunveiliwe nini na nini, barabara zipite wapi na wapi. Saa hizi imeenda mpaka saa hizi moja ni 3.5 3.5 M na nilinunua 1.2 2 years ago. So saa hizi kumbuka ziko mbili. Saa hizi hiyo ni 7 million, unachekea tu. Ukiamua kuuza moja ujenge moja pia ni sawa, even though siziuzi, msikuje msianze kuniuliza kama nauza. You know, watu ambao wanajua place Raila Odinga Stadium iko watakwambia hiyo ni katikati ya city ya Homa Bay. Yeah, hapo. So guys, everything ni kujipanga ukiwa huku Gulf. Mtu asikwambie ati pesa Gulf isaidiangi. Hii pesa inasaidia. Ina depend wewe umejipanga aje. Kwa nini yule mwingine ajenge na mko kwa nini usema anunue shamba na ajenge na arentishe? Yetu wewe kazi yako ni kulament tu, ni kucomplain tu, hii pesa ni kidogo, hii pesa Usikuwe mtu roho safi. Tuliwaambia mkiwa huku nje kweni maJohn Cena wa the current days. Jinyime, jinyime hii maneno ya kuitishwa pesa kila saa, kisha wewe ni roho safi, mabesi zako, wewe ni birthday yangu, sijui niko na form kuwekwa kwa ma WhatsApp, sijui za harusi, sijui za nini zenye hata uelewi za mababy shower. Jinyime, kuwa mstingy huku utaenda home uanze kuombana ombana pesa kama watu wengine. Yeah. So it's all about kujipanga guys. Gulf kuna pesa. Hiyo naye mtu asikudanganye uende USA. USA watu wanalala nje. Kana huku magulf watu ambao wanashindanga hapa kwa comment section, kujeni Canada, kujeni Germany, kujeni USA. Wanakuja na pseudo account kwa sababu hawezi kuonesha their real account. Wanataka tu wakugonge, oh tuma pesa ku process, tuma pesa kunini wakugonge. Hao wenyewe hawezi kuonesha their real life. Kule hata wingi wao unaona huku nje. Hata wana hawaishi hata kwa accommodation upatiwi, mtu anaishi kwa bed space na anakwambia ati kuja USA, kuja Canada. Kwa nini ache bed space huku then niende kwa bed space nyingine huko na huko life labda hata si better kushinda huku. Wenye ambao tuko huku Gulf tume make it from huko, hatujaenda Canada, hatujaenda wapi. So it's about your mindset. Kama mindset yako umeamua kuwa utaomokea huku, utasoma, utafanya ma cross training, ma courses, manini, utatoka from cleaner, utatoka from house job uende to hoteli, utatoka to hoteli uende to manager, manager uende to HR, before you realize unapeana testimony kuwa wewe ulianza kama cleaner, ulikuwa mshahara wako ni 700. Saa hizi unalipwa, leave alone 700, unalipwa 7 17,000, 20,000 dirham or real. That's how you start. It's all about here. But wewe ukisema oh mimi siwezi, oh mimi ni masikini, oh sijui mimi ni nini, sijui sikusoma, sijui siku nini. Huku ukienda ku register for courses hawakuitishi certificate yako ya form 4 hakuna, hawakuitishi certificate yako ya class 8 hapana. Wewe chukua hiyo course, gangangana nayo, soma. Hakuna place ambayo atakuitisha hizo ma certificate huku. Wewe ukipita hii course uko sawa, endelea nayo, pambana nayo, okay? So guys, share this to anybody mwenye ambaye anataka kujiendelesha kimaisha. If you want to be stagnant where you are na uogope kurudi home after umefika huku 20 years, ignore it. Guys, I have a package here, imekuja na DHL, imetoka kwa NCBA Bank from 254. NCBA Bank. Wamenitumia package, me I didn't know even they are sending me package. They just asked me for my location na address, nikawatumia, nikawaambia niko Dubai. So they send me a package. So hii package nataka tufungue pamoja tuone ni nini ambayo NCBA Bank from 254 wamenitumia. So before tuende hapo kwa kufungua hii package, let me tell you how we ended up here. So it happens kuwa on around January nilifungua account na NCBA. Kufungua account na NCBA nikiwa tu huko, sijaenda home bado. Nikafungua account na NCBA. Actually opening the account with these guys was very very the easiest thing you'll ever imagine. Yani vitu ambao nakuuliza ni vitu relatable, si watu bank zingine zinakuitishanga vitu zingine tu unashindwa hizi bank zinataka za nini, unaona? So after kufungua account now, my yani believe me or not, these people, I applied mortgage now. After ku apply mortgage now, bado niko huku. The only things wanakuitisha ni hizo salary certificate, wakuitishe kama bank statement na nini. Imagine mortgage yangu ikaapproviwa.
Certain at something I was buying somewhere. Ikaapproviwa kabla bado niko huku. My queue, mimi sijaenda home. Hii bank nimeifungulia online. Yeah. Imagine wakani assign saizi I have a bank relation manager. Her name is Sally. She was very, very helpful. Until now she's very helpful. And whenever I want anything to do with my bank, kama ni transfer, kama ni nini, unaona shilingi imepotea hapo, unamuuliza, "Hey, naona shilingi yangu imekata, what's happening?" Anakuambia, anaenda kwa account yako direct, anakuambia this and this and this and this. Like when you have a bank, your account manager, yani things become so easy for you to run your errand. So without wasting your time, guys, let us open this package nione ni nini hawa sasa wametuma, so that you mwenye ambao unafikiria kufungua account ukiwa huko, yeah, you have at least uko na idea which are the best banks. Kuna bank zingine hata ulifungua nao 20 years ago, hata kukupigia tu, wow, I love the packaging. Hata kukwambia tu sasa hawawezi, kazi yao ni kunyang'anya tu pesa yako. You see, with my details hapo za location yangu. So let us see what is this one bank ilinitumia. Mimi sijaitumia present na bank. Ai, hakuna. Nimekuwa na KCB, nimekuwa na Equity, nimekuwa na Cooperative. Kitu wanaweza kutumia tu ni account status yako kuwa weka pesa imelala sana. Hiyo ndio kitu wanaweza kutumia. So let us see ni nini ambao hao watu walinitumia as a token of appreciation for being their customer. And mind you guys, sijamaliza hata one year na hao watu. Oh. Alafu kisha something funny, they are sending you all these things from 254 inakuja Dubai at their expense. Mimi sijatoa hata shilingi. They just surprised me, send me your address, then we send you something. So this was a card. Oh, NCBA card reading, "Dear Patrick, at NCBA, you are part of our family. We value your trust and remain committed to working with you towards every success. Thank you for the continued support. Sally Ngacha." Oh, Sally, thank you so much. So another one, wamenipatia kakalamu hapa. Wow, okay. I have a NCBA water bottle. Like it's a full package. Wow. NCBA water bottle for NCBA. Bank gani? Hey, other banks should be learning from this one. Hey, and KCB, nimekuwa customer wenu for more than 20 years. Hamjai nipatia hata kalamu ya pencil. Nikapatiwa ka notebook kangu hapa ka kuandika my errands. Yeah, wow. This is nice. When you know these are the small things which when bank connects with you, any business you connect with your customer, they feel more appreciated, they feel more valued, and they will stay with you for long. So guys, anybody mwenye ako huku nje unataka kufungua account with any bank, consider opening account with NCBA. NCBA bank account is easy kupata mortgage ama loan now, kununua shamba, kununua apartment is the easiest thing you'll ever imagine. Three or four of my friends wenye ambao already nimewa refer to NCBA, trust me, they have never regretted it. Yani process zao za mortgage zimeenda very smooth. Unanunua nyumba huko, watoto wako wanaishi kwa hiyo apartment, wakati huo unaendelea kulipa na uko job. Imagine hata hakuna hata zero deposit. Hawakuniitisha hata processing fee. Banki zingine hapa nilijaribu wanakuitisha sijui processing fee 5%, sijui pesa ya lawyer, sijui pesa ya nini. These people, they did not ask for shit. Hawakuniitisha hata bob. So this is the bank to go with. This is the only bank you'll ever get yenye ambayo inakujali mpaka pale ambao huko hii, hata uwe Qatar, uwe Saudi, uwe wapi, they will appreciate you, like you feel noticed. Hata ukienda pale saizi, mtu kama sisi sasa, mimi saizi nikienda home, nikienda kwa bank, yeah, I go straight to the manager, upangi queue, unamwambia tu today nitakuja saa 4. Saa 4 amekaa hapo anakungojea kwa sababu is your relation manager. Yeah. So guys, anybody mwenye ambao ako huku, please take note. These are the banks to bank with. Usi bank na bank ambao kuna stress zenye account yako imekuwa hacked, unajaribu kuwa contact ni ngumu kwanza kuwapata, watakusumbua kwa simu hawapatikani. This is your one person who is assigned to you in case of anything, utawapata. Umetuma do kwa account mbaya, watakusaidia. Umetuma nini? NCBA Bank. Thank you so much. I appreciate and I really, really love and I wish I knew earlier. I could have been your customer now more than 20 years. Thank you so much. Well received. That is true. Pale imefika hii Kenya yetu, hata ukiwa na title bado ufeel kama uko safe, kwa sababu gava iko na links zake na ma supernatural power zake zenye watakwambia, sikia, hii land ilikuwa yako ukinunua, hata kama ulifanya search ukapata title deed, but wakitaka watachukua and there is nothing you can do about it. Watu wangapi ambao wamebuy mashake huko, wamezaliwa hapo kwa hizo mashake, wako na ma title deed, but at the end of the day title deed is just a piece of paper.
Watakwambia hivyo. Hii land watakwambia ilikuwa ya gava sijui 19001 before hata nyanya ya Kenyatta azaliwe. So title deed actually nowadays is just a piece of paper. Gava ikitaka kunyang'anya land yako itakunyang'anya. Mtu akitaka kukurusha land yako kwa sababu yeye ni milionea ako na pesa, hata kama uko na mother title deed watakunyang'anya. These people, they play with hii mchezo inachezwanga kuanzia huo land, Ministry of Lands huko ndani. Wewe unaenda kupiga search yako hapo, ushajichocha leo, wacha niende nipige search venye watu wana people are commenting on my previous video, just do your due diligence research, sijui nini. Hizi research watu hupiga, but at the end of the day bado unaoshwa na hiyo research yako na hakuna kitu utafanya, kwa sababu utaenda upige research ile kitu ambayo nitakuona utaona. After ukishaona hiyo kitu, kwa sababu ni mtu amepatiwa do, akaambiwa wewe fanya hivi, weka hii jina kwa system na nini na nini, huyu jamaa anakuja hapo, wewe kula hii 50K, kula hii 100K, it will just for a day or two, then rudisha the previous one. Trust me. Utaona kitu ambacho nitakuona na uconvincike. Ukishakuwa convinced ya ufanye hiyo transfer and everything, that's it. So the best way siku hizi ya kubuyingisha yake ni through bank. Bank wajua inaekanga records zake years in year out. Bank itakunanio, as in wao ndo wata verify. The moment bank ime verify hii land ni legit, wacha nikwambie hiyo kesi unashindanga hata awe ni nani, hiyo utashinda unless awe ndio mwenye hiyo bank anaweza manipulate. But all in all, avoid certificates. Certificates, trust me, most of these lands ambao tunanuanga na certificate, wakati title deeds zinaanza kuwa distributed, most of our watu ambao wamekuuzianga title deed, wamekuuzia shamba ikiwa na certificate, title deed inakujanga kwa the original owner wa hiyo shamba. So unapata huyu mtu anaanza kukumanipulate kwa, oh, hii shamba saizi wajua saizi with market price imefika 3 million, wewe ulinunua 1.3. So saa anakwambia basically yani uhame kwa sababu anajua the moment shamba iko na title deed ni hot cake, atauza haraka. But ile time aliuza ikiwa na certificate kwa sababu alijua certificate watu hawapendi. So these are the risk. Hao watu ambao wanakuuzianga shamba na title na certificate, at some point watakuja ku blackmail uongeze pesa ama ubomoe nyumba yako uende. You know? So avoid title, avoid hizi ma certificates na avoid pia kubuy shamba zenye hujui. Hizi Mama Lindi sijui shamba ni 100K. Hizi Mama Lindi shamba ni 20K, hizi at 50K, sijui 200K. Hizi kitakuja kuramba watu hapa kama Shakahola. Very soon utasikia watu wakilia hapa ama ka scandal kingine kakuje. Si uongo, kwa sababu most of us ubaya yetu tukiambiwanga kitu tunajionanga sisi juu wewe sijui ni nani yako anafanya nani, anafanya kazi ya kuuza maland na nini, So wewe unaona tu hutaki mtu wenu aharibie biashara, aharibie biashara na watu wengine wenye wanatafuta hii pesa kununua hizo shamba wanaumia. So it's all about you. Kikikuramba usiseme hukuambiwa, kwa sababu information is free. How you digest it and consume it ndo what matters. Unaweza patia mtu apple pale anaanza kuumia, kila mtu ni different, unaona? So yeah, that's it.